Ni asubuhi nyingine tena iliyokucha kwa uzuri kabisa, mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu, unaungana nami katika kipindi chako pendwa kabisa cha uchambuzi wa kurasa za magazeti. Dakika kadhaa tunakwenda kuangazia kile kilichoandikwa katika kurasa mbalimbali za magazeti ya ndani ya nchi ya Tanzania, lakini kubwa zaidi tutakwenda kuangazia habari zote za kimichezo zilizoandikwa katika magazeti ya ndani ya nchi ya Tanzania. Na habari kubwa zaidi katika magazeti hii leo zimeandika kuhusiana na suala la nyota kutoka Simba Sports Club raia wa Ghana Bernard Morrison baada ya kumalizana na Simba Sports Club. Kumekuwa kuna utata juu ya taarifa ambayo imeandikwa na Simba Sports Club juu ya hatma ya Bernard Morrison. Sasa ungana nami mwanzo mpaka mwisho kujua je, nini kimemkuta Bernard Morrison Simba Sports Club mpaka hivi sasa ameachana nao. Lakini je, ameachana nao moja kwa moja ama Bernard Morrison anaweza kurejea tena Simba Sports Club? Ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa uchambuzi wa kurasa za magazeti. Lakini leo kombe la shirikisho Azam Federation, mchezo mmoja unakwenda kupigwa. Simba Sports Club anamkaribisha Pamba dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 1 jioni. Kwa wingi wa habari hizo, tafadhali ungana nami mwanzo mpaka mwisho. Na moja kwa moja tunaanza na gazeti la Wamachinga. Gazeti la Wamachinga upande wa michezo limeandika kuwa Simba yatoa tamko zito kwa Bernard Morrison. Unajua tamko gani? Tafadhali fuatilia gazeti la Wamachinga upande wa michezo. Habari nyingine inasema kuwa Mayele atangaza hali ya hatari Dodoma Jiji Football Club. Huu ni mchezo wa NBC Premier League ambao unatarajiwa kuchezwa kesho siku ya Jumapili kati ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Dodoma Jiji, ila safari hii Dodoma Jiji ndio mwenyeji, hivyo sasa itakuwa ni Dodoma Jiji dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Gazeti la Jamvi la Habari upande wa michezo linasema kuwa maneno ya Azim Dewji kuhusu Morrison yatimia. Unajua maneno yapi? Tafadhali fuatilia katika gazeti la Jamvi la Habari. Na habari nyingine inasema kuwa Pamba Football Club dakika 90 zitaamua mshindi, sio maneno mitaani. Hii ni klabu ya Pamba ambayo hii leo inakwenda kukipiga na wana Lunyasi Simba Sports Club mchezo wa robo fainali ya FA. Na gazeti la Raia Mwema upande wa michezo linasema kuwa siku 639 za mtosha Morrison Simba Sports Club, mabosi Yanga wamuandalia dau nono. Burundi kucheza uwanja wa Mkapa, Messi ampiko Ronaldo kwa utajiri. Habari inapatikana ukurasa wa 19. Nani kucheza fainali ya ligi ya mabingwa Afrika? Na habari nyingine inasema kuwa Messi ampiko Ronaldo utajiri. Na gazeti la Uhuru linasema kuwa Simba Pamba kazi ipo leo. FA Yanga yatoa tahadhari Dodoma. Na gazeti la Nipashe upande wa michezo linasema kuwa mwisho wa Morrison Simba Sports Club, klabu yatangaza kumpumzisha mwenyewe ajibu, asema kwa moyo mzito anatangaza kuwa nje kwa mechi zote zilizosalia. Na habari picha ikimuonesha winga Bernard Morrison raia kutoka Ghana ambaye alikuwa anakipiga kunako klabu ya Simba Sports wana Lunyasi. Na habari nyingine inasema kuwa Simba kazi moja nusu fainali, Salah mimi forward bora duniani. Na gazeti la Habari Leo upande wa michezo linasema kuwa mpinzani wa Yanga kujulikana leo. Hapa ni mpinzani wa Yanga katika kombe la FA, kwani mshindi kati ya Pamba ama Simba Sports Club atakwenda kukutana na Dar es Salaam Young Africans katika nusu fainali ya Azam Federation. Na ikumbukwe kuwa Dar es Salaam Young Africans alimpiga Geita Gold kwa mikwaju ya penalty, hivyo akajikatia tiketi ya moja kwa moja kuingia nusu fainali. Simba Queens mabingwa tena. Hii ni ligi ya wanawake Tanzania bara ambapo hapo jana Simba Queens ameweza kunyakua ubingwa tena. Gari la wagonjwa la iponza Namungo. Hii ni mechi ya NBC Premier League jana, Namungo Football Club dhidi ya Mbeya Kwanza. Mchezo wa kuchezwa kwa sababu gari la wagonjwa ama ambulance ilichelewa kuingia uwanjani, na moja ya sheria za TFF ni kuwa mechi inapochezwa lazima timu wenyeji Waweke gari la wagonjwa, na kama watachelewesha gari basi timu wenyeji watapokonywa pointi pamoja na magoli. Hivyo basi ushindi ulikwenda kwa Mbeya Kwanza. Na gazeti la Mwanaspoti habari kubwa inasema kuwa ishu ya Morrison kama movie, Pablo amtimua kweupe asepa na mamilioni, midola ya Yanga yatajwa mwenyewe yafunguka, Yanga Sports Club yaliamsha dude dom, Nabi asema ni mechi ya kiama. Na habari nyingine inasema kuwa Klopp Tuchel jino kwa jino FA ni fainali ya FA Cup ya nchini England kati ya Liverpool dhidi ya Chelsea. Ihefu Sports Club Kitayose leo ni leo Chamshim. Na habari nyingine inasema kuwa Namungo Mbeya Kwanza Kasheshe. Na gazeti la Champion habari kubwa inasema kuwa jembe jipya Yanga laanza mikwara, ahidi balaa kimataifa. Morrison afunguka mazito baada ya kutemwa Simba Sports Club, ataja kilichomponza, afunguka hatima yake. Simba yatua kwa striker Mkamerun, rekodi yake ni balaa. Mayele afui dafu. Fiston Mayele Makambo kuwekwa mtu kati Yanga. Nabi aipoteza Simba, apiga hesabu kali za pointi 21. Boko chupuchupu anusurika panga Simba Sports Club. Mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu, na hayo ni machache katika mengi yaliyoandikwa katika kurasa mbalimbali za magazeti ya ndani ya nchi ya Tanzania. Niseme asante na nikutakie siku njema.